Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Harmonize ameweza kuintroduce ngoma mpya na hii itakuwa ni official. Nadhani muda si mrefu atakuja kuiannounce siku za hivi karibuni. Kumbuka mwaka huu 2025 umekuwa ni mwaka mzuri sana wa Harmonize. Ametoa ngoma nyingi sana na ametoa kazi kali. Sasa hii ngoma ambayo inakuja sasa hivi tunaona itakuwa ni tofauti na zile za nyuma ambazo zitakuwa zimesikika na mashabiki, kwa sababu tunaona ni ubunifu wa hali ya juu na tunaona ngoma hii mpya inapatikana katika album inayokuja siku za hivi karibuni, na ye mwenyewe amesema kwamba anatamani sana kuharakisha album, lakini tunaona mipango ya timu bado haijakaa sawa. Lakini sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram akatudokeza na short clip ndogo hivi ambayo kwa namna moja ama nyingine Konde Gang hii nyimbo inaenda nadhani ni 6 rounds, maana yake inamuonyesha Harmonize akiwa ulingoni akiwa anapigana pambano, lakini pia kama unakumbuka vizuri hizi short zinaonekana kabisa kwamba ni ngoma mpya, au sio bana? Lakini pia tunaona kuna zile picha ambazo Harmonize aliweza kuzipiga siku za nyuma kidogo, ilikuwa ni Disemba 6, ambazo zilikuwa ni picha tano ambazo zikimuonyesha Harmonize akiwa katika muonekano kama 50 Cent, na wengi wakisema kwamba labda amefanya hivi haya yote kwa ajili ya kuweza kutoa ngoma mpya. Lakini sasa yeye mwenyewe kupitia ukurasa wake huo huo wa Instagram akaandika "Looks like don't rush December bad boy, we always go six rounds, yes one for the nadhani for the bed, pengine for the gift pengine, afu yeye haitakiwi kwa wale watu ambao wako chini ya miaka 18. Maanake ni kwamba ni bonge moja la ngoma ambalo ameliandaa na tunaona hii itakuwa ni nadhani ni mwishoni mwa mwaka huu 2025, kwa sababu huu ni mwezi Disemba na inaonekana itakapofika siku ya tarehe 25 itatoka hii ngoma, na kwa sababu hii ni zawadi ambayo ameiandaa kwa ajili ya mashabiki zake kwa sababu tunaona ametoa ngoma nyingi sana, ameingia kwenye nominee katika tuzo kibao, na tunaona kwa sasa hivi amejiandaa sasa kuhakikisha kwamba anakuja kutoa kibao kikali, na hata ukiangalia hizi shoti tunaona ni kama alikuwa yuko location, na nadhani ni mojawapo ya vipande vipatikanavyo katika wimbo wake huo mpya. Nadhani itakuwa ni historia kwa sababu kumekuwepo na utitiri wa ngoma nyingi sana hapa katikati. Nadhani anataka kuja kudhihirisha ukubwa wake kwa sababu amesema kwamba yeye ni mkubwa kuliko Diamond kwa sababu katika race yake ya mziki hakuna anayemfikia, na tunaona ni msanii ambaye kiukweli ana sifa kubwa sana ya uandishi, anaandika sana Harmonize, lakini pia anajua ni kitu gani ambacho akikizungumza basi watu watakubali, au sio bana? Sasa ukipitia haraka haraka katika maoni ya mashabiki ambayo yameonekana hapa, tunaona mmoja kaandika "Always with you father, we don't mess up", manake siku zote tuko na wewe. Tunaona hapa it's Koila ambaye huyu ni photographer akaweka mzungu akiwa anasikiliza ngoma, anasema Broski tell us hapo ni Konde featuring nani? Manake hapo atakuwa ni Harmonize pamoja na nani, kwa sababu tunaona ni ngoma mpya, labda atakuwa amemshirikisha mtu, lakini tunaona sauti ni kama haieleweki ni nani ambaye atakuwa amefanya naye kazi. YouTube ni mbali mno, nakubali mjeshi mbishi sana. Mmoja kaandika Teacher Ko Konde, mmoja kaandika Maestro. Mwingine akasema kwamba Bobo Clark kama namuona Maroon 5 hivyo. Mmoja akasema Konde Boy, kwa sababu tunaona setup ya hii video inaonekana kuwa tofauti na video nyingine alishawahi kuzifanya, kwa sababu hii inaonekana kuwa ni ya gharama sana, au sio bana, kutokana na mavazi, kutokana na kamera. Tumezoea kuona Harmonize akifanya kazi na wasanii wengine wa hapa Bongo, lakini hii inawezekana ikawa ni kolabo Kutokea nje ya nchi, yani inaweza ikatokea pengine labda Marekani ama popote duniani. Ehe, lakini hii inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize amejipanga na kwa namna moja ama nyingine inaonekana amejitahidi kutengeneza nyimbo yake ikawa vizuri, kwa sababu investment inayotumika kwenye mziki, ndugu zangu, ni investment kubwa sana, na asikudanganye mtu, wasanii wanatumia fedha nyingi sana kwenye kutengeneza nyimbo. Sasa ukitazama kwa hizi picha ambazo niliwahi kukuwekea hapa, hizi picha kwanza ukimwangalia kabisa kwamba ukimwangalia Harmonize unamuona kabisa kwamba ni msanii ambaye kidogo ametoka Tanzania ameenda nje ya nchi kuweza kushoot. Lakini kingine ni kwamba kwa nchi za wenzetu wanathamini sana video kali, ubora wa video, na video ikiwa kali siku zote basi video hiyo inaweza kumsaidia msanii kuweza kupasua anga la kimataifa, kwa sababu wengi wanaangalia production imekaaje. Sasa ukiangalia pale kuna Mnyamwezi pale, Director Kenny. Director Kenny pia. Kwa hiyo ndio hivyo ametangaza vita, na tunaona hata kwenye makala ya juzi aliyoianzisha Majizo na kusema kabisa kwamba mashabiki wasamee wasanii kutokana na mambo mbalimbali ambayo yameweza kutokea, lakini kwa namna moja ama nyingine inabidi watu wakubali kabisa kwamba wasanii wanapitia changamoto kwamba hawatopata show maanake hawatopata pesa, au sio bana? Kwa hiyo tunaona Harmonize kauli alichukulia kwa hasira kwa sababu walitajwa kwamba yeye ndiye aliyesaidiwa na Diamond na kusema kwamba hataki kusikia mtu yoyote ana mention jina lake chini ya Diamond kwa sababu amechoka. Kila siku ni yeye, ni yeye, ni yeye, lakini hakuna mtu ambaye anafahamu haso zake. Kwa hiyo hata anachokifanya Harmonize wengi wanakumbuka kwamba alisaidiwaga na Simba, ni kitu ambacho kinamuuzi sana. Kwa hiyo ndo ameamua sasa kuja kutoa hichi kionjo kipya. Nadhani hichi kionjo kitakuja kumaliza utata au sio, mwaka 2025, na kama atatoa video kali na atashirikiana na msanii mkubwa, basi utaona maneno yake ni ya vitendo, sio maneno tu, bali kuna vitendo pia amevifanya. Lakini kingine ni kwamba kwa mwaka huu 2025 mafanikio makubwa sana aliyoyafanya ni hasa kuwa recognize katika upande wa Grammy. Kwa hiyo kutokana na utunzi wake nyimbo zake karibia nne zimeweza kuingia katika recognition. Kwa hiyo kwa mwaka 2026 tutaona mambo mengi sana, lakini huu ni wimbo mpya, dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe.